Dagaa 1000, ugali njegele mchicha 1000.
Chai tumeweka kwa niaba ya wateja wetu bure kabisa, hakuna kulipia chai, marufuku. Hapo unalipia mchele, sembe.
Wasafi Digital ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari, matukio exclusively kwa wakati sahihi. Lakini unachotakiwa kufanya ni kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Mimi naitwa Hamisi Mguta. Wasafi Media imenipa dhamana ya kukuletea exclusive zote kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Na katika mwendelezo wake leo na kukutanisha na Ngosha Vunja Bei, mfanyabiashara ambaye amewashangaza wengi sana katika jiji la Dar es Salaam, hasa katika eneo hili la Mbagala Zakhem, kwa kuuza biashara yake ama kuuza babalishe kwa bei ya kutupa. Ngosha anauza pilau nyama kwa shilingi 1000. Anawezaje kufanya hivi? Unaweza ukawa na maswali mengi sana kuhusiana na hili, lakini Ngosha anayo majibu yake.
1200, wali michuzi 1000, ugali dagaa 1000, ugali njegele mchicha 1000. Unapewa na chai bure, pita ndani.
Mimi kwa jina naitwa Bukano Lemani Njigaba, mwenyeji wa Mwanza Sengerema, kijiji cha Magharibi.
Wengi wanashangazwa na namna ambavyo unafanya biashara zako kwa bei ya kutupa kabisa. Yaani kwa misosi ambayo mtu ukimjia kama si wali nyama, wali jegere kwa shilingi 1000 sio kitu cha kawaida. Wewe unawezaje kufanya hivi?
Biashara hizi mimi kwanza nimezifanya muda mwingi sana. Toka nimeanza kufanya biashara nimekutana na changamoto nyingi sana kwa wateja. Mara ya kwanza sasa mimi kufanya biashara hii nilikuwa nauza chakula shilingi 2000, 2500. Lakini sasa kadri ya jinsi mimi ninavyouza chakula kwa bei zile, naona movement ya wateja inakuwa chache kwa siku. Unajikuta unapika chakula kama kilo 4 lakini kinabaki kutokana na bei. Lakini mara nyingi sana wateja wanakuja, bwana mimi nataka cha 1000, cha 1200. Na maana sasa unajikuta kwa siku wateja kama 20, 30 ameshaondoka na 30,000 nzima, 1000 moja. Sasa nikasema ina maana hapa ili mimi nipate pesa nifanye biashara, ili kusudi nifanye biashara kubwa niuze kwa haraka haraka. Natakiwa mimi niangalie jinsi binadamu wanavyotaka. Ila mimi mwenyewe hapa ndipo nisipate hasara na wateja na wenyewe wafurahi, wazidi kuja kuniletea pesa. Naona. Alafu sasa kingine, unapouza chakula shilingi 1000, 1200, na maana kwamba yani ujue kupiga hesabu kwa makini vizuri. Alafu unaweza ukachukua mchele kwa mfano kama sasa hivi mchele umepanda bei, mchele kilo moja ni 3200, 3700. Ili uuze chakula shilingi 1000 na upate hela, natakiwa vitu fulani vingine kwenye ile biashara ya chakula uikwepe. Naamini kabisa binadamu kama binadamu, kila siku nyama anakula nyumbani kwake, samaki anakula nyumbani kwake. Na maana unapomuuzia mtu chakula shilingi 1000 na njegele na maharage na michuzi michicha, na maana mtu anaweza akanunua ili kwamba ale siku ipite, maisha yaendelee. Maana yake wateja wengine wanakuja wanakuambia, mwanangu mimi sitaki nyama, mimi niwekee chakula tu mimi niwekee chakula tu nishibe tu niondoke. Kwa hiyo na wewe muuzaji sasa huwezi kuacha kuuza kwa sababu eti mteja anakupa shilingi 1000. Inatakiwa uchukue hiyo 1000, lakini hesabu zako tu ziende sawa, na mteja naye sasa sije naye sasa kalalamika. Ndio maana sasa mimi nafanya biashara kama hivi.
Na ukaenda mbali zaidi ukawa unawapa na chai bure kabisa.
Unapotoa chai bure kwa mteja, ina maana kwamba mimi ninaposema kama chai bure, hiyo bure sio kwamba ati natoa tu bure, hapana. Hiyo shilingi 1000 mteja ndo analipia mpaka, ina maana mteja analipia mpaka hiyo chai. Unapotoa chai bure, maana yake katika mahemezi yako yote unayohemea msiku au kufanya biashara kwa siku, ina maana mpaka sukari unaingiza kwenye yale maheme. Ila sasa inatakiwa ufanye promo za kuvuta wateja kwamba tunagawa na chai bure. Mteja anapokuja kuchukua chakula sahani moja kwa shilingi 1000 afu nampa na chai, kwa mapenzi yake yeye mteja mwenyewe anafurahi, anaona kama vile kweli ni chai kweli ya bure, lakini katika mahemezi yale ninayofanya mimi, ina maana najikuta mpaka nalipia, wanalipia mpaka chai. Naona
Hujawahi kupata hasara hata siku moja toka uanze?
kwa hii biashara kama mimi mzoefu wa siku zote, hasara sijawahi kupata. Na ningekuwa napata mimi hasara nisingekuwa nafanya kila siku hii biashara. Na kila siku iendayo kwa Mungu mimi nafanya hii kazi. Na maana mimi sijawahi kupata hasara. Naona.
Vile vitu vile vimepanda bei, lakini kuna namna fulani nitakayofanya biashara. Kipimo yani kisizidi mpaka kiukate wewe mwenyewe mfanya biashara. Ikuzidi biashara yako kufanya kila siku. Laiti kama mimi ningekuwa napata hasara nisingekuwa nafungua kila siku. Na watu wengi sana wanapita nasema wewe kijana kwani ananunua wapi bidhaa sijui inakuaje. Ila mimi yanaingia yanatoka, mimi najua ninachokifanya ni kitu gani. Kila siku nafanya biashara na watu wanakula kila siku, chakula kinaisha napika tena kingine. Hivyo hivyo maisha yanaendelea. Nilianza na kilo 5 kupika, kilo 5 mara kilo 8 mpaka sasa hivi tena sasa na kilo 14 kwa siku.
Kwa siku?
Nilianza na ugali kupika mchele, nilianza na ugali kupika kilo 4, kilo 2 mpaka sasa hivi na kilo 4, na kilo 4. Ina maana biashara inazidi kupanda.
Unafanya peke yako au upo na mtu ambaye anakusaidia?
Nipo na yule msichana pale ndani ambaye ananisaidia kazi. Ninampa kwa siku, nilianza kumpa shilingi 3,000 nilipokuwa nafungua tarehe 24 mwezi wa 9. Maana yake biashara ilikuwa imefungwa. Kadri jinsi ninavyozidi kupandisha mchele kupika, na yeye mwenyewe anampandishia mshahara wake. Ina maana mpaka sasa kafika kwenye shilingi 6,000 nampa kwa siku. Mimi hapa biashara yangu nafanya, kwanza mimi biashara naipenda sana. Yaani napenda sana kuifanya, ikiwezekana ni mimi mpaka nakufa ndo biashara yangu hii. Ila changamoto mimi nayoipata hapa, cha kwanza kabisa pesa sina za kuendeleza hii, yaani pesa sina za kuwa na eneo zuri la kazi. Pesa ningekuwa nazo lakini niliumwa sana. Ndani ya miaka 4 hela zangu zinapitili. Na maana sasa changamoto nayoipata eneo la kufanyia kazi kwanza cha kwanza zuri sina. Nafanyia tu kwenye hili banda, naona. Alafu sasa ile banda muda mwingine vumbi inapiga chini, wateja wanapata vumbi, lakini kwa kuwa ni huduma kwa wateja, chakula, biashara, bidhaa, watu wanapenda na wanavumilia kukaa. Ila changamoto yangu mimi eneo tu la kazi sio zuri. Alafu na pesa za kuwa na eneo zuri kwa sasa sina. Naona laiti kama nilikuwa na pesa nyingi na naweza kuchukua hata frame 3 nikazitoboa nikafanya yani restaurant pesa ile nzuri, lakini pesa zangu mimi ni zile hata kama nikipata frame ya laki kwa mwezi, laki hata 80 kwa mwezi, na maana nimechukua frame zangu 3 nazitoboa, nafanya restaurant kama zile za watu wenzangu, lakini pesa zangu mimi ni zile zile. Mimi hapa kazi yangu hii ninafunga usiku saa 6, siku zingine saa 7. Ninapofunga ile saa 7 usiku naweka vitu vyangu store, maana vitu mimi siache hapo. Ukiacha vitu hapo unakuta vitu vyote vimeshaibiwa. Hili banda sio imara la kulaza vitu. Nikishatoka pale saa 7 sasa naenda mpaka nyumbani kwangu. Ninapotoka nyumbani kwangu nikifika usiku pale naoga, nakula, nalala. Ninapolala sasa ninaangalia masaa. Yaani nikitoka saa 7 hapo ikifika ile saa 9 kamili au saa 10 kasoro kupanda gari naenda Vingunguti. Nikifika Vingunguti kule na alfajiri.
Alfajiri.
Nikifika Vingunguti hapo nachukua nyama zangu kama ni kilo 4, kama ni kilo 5. Nikitoka kule Vingunguti moja kwa moja mpaka kwangu mimi napokaa, maana yake tayari hapo itakuwa giza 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 kama kuna saa 12 kasoro, naenda mpaka ninapokaa. Nikifika nyumbani pale ninapokaa, nikimkuta mke wangu, namwambia mama, nawe chukua nyama kidogo, na wewe mwenyewe pika na watoto wako. Hii nyingine mara mimi naondoka nayo kazini nikafanyia biashara. Yaani ikifika tu nyumbani pale, yaani pale nyumbani pale nikitoa tu mguu hivi. Nikifika pale nyumbani pale natoa mguu nampa mama mtu nyama kidogo, mimi nyama nyingine nakuja nayo ofisini. Na maana mtoto namna kupumua. Nikifika ofisini naweka vitu vyangu, naanza kusombolea vitu kwenye banda, naanza kuandaa mambo ya mapishi. Naona. Alafu mimi vitu vyangu hivi vya kupika waka vinalala store ndani viko, yani jioni ile baada ya kazi. Na maana kwa mfano muda kama huu maemezi tayari nimeshafanya tayari kwa niaba ya kesho. Ina maana mimi nataka kama mimi nikiingia kazini nisiende kununua tena mara unga sijui ni a. Mimi nataka nikiingia kazini nianze kupi. Ina maana maemezi mimi nafanya jioni yani. Ndio nilivyojifunza mambo ya hoteli. Hoteli bana ni kuandaa vitu mapema. Sio asubuhi tu unakimbilia sijui nyanya, mara dagaa, mara unga, unachelewa. Naona. Ndio hivyo.
Utaalamu wa kupika ulipata wapi?
Mimi hizi kazi mimi nimeanza na miaka 18. Nilianzia Geita mkoa Mwanza. Hapo Geita nilikuwa nafanya hoteli moja ya kitalii inaitwa Geita Park. Geita Park Hoteli. Hiyo sehemu kuna shefu mmoja alikuwa mzee kabisa, kikongwe kabisa, anayenzidi mimi umri. Na maana sasa mimi namuita babu. Naona. Baada ya kuwa pale mimi nilikuwa kama vile dishwash, mwosha vyombo maana yake namaanisha. Lakini kutokana mimi nimekaa na yule mzee jikoni mara nyingi, Anapika vyakula vya Kichina, vya Kizungu, namwangalia. Simuulizi, maana yake mpishi kama mpishi ukimuuliza hakuelekezi. Mpishi kama mpishi ukimuuliza bana nielekeze hapa, anakuwa mkali kuzidi eneo usijue. Sasa mimi kama mimi nilikuwa simuulizi. Ngosha fanya hivi nafanya, kata kitunguu nakata, saga nyanya hivi nasaga. Muda mwingine akiweka vyakula vyake jikoni, mimi namvizia akiwa hayupo, nafunua naangalia. Huyu mzee kaeka nyama zake, kaeka nini na nini, naonja napata taste naweka kichwani, simuulize. Lakini yule mzee bana akaondolewa kazi na bosi. Mimi ndo nikashikilia jiko. Maana sasa yule mzee sasa alipoachishwa kazi siku hiyo, mimi ndo nikawa mpishi. Kweli mimi nimekomaa pale, nimekomaa, nimekomaa. Nilipojua ujuzi mingi sasa kupika mle jikoni, nikasema hapana. Hii geta sasa mimi naona kama vile ndogo. Ngoja kwanza nihamie Mwanza. Kweli mimi nimeenda huko Mwanza, nimefika Mwanza pale sehemu napoita mlango mmoja, nikapata kazi hoteli moja wanaita Dabuya Hoteli. Hiyo Dabuya Hoteli nikaenda kuomba kazi. Nikapata kazi lakini sikuwa na mzami, lakini walinipa kazi kwa kuwa najua kupika vyakula vya Kizungu, vya Kichina, vya Kitaliano, vya Kisomali. Maana yake pale kuna wageni ambao wanatoka nchi za nje wanakuja kulala. Basi mimi nikafanya kazi pale Mwanza ndani ya miezi kama 5 au 6. Nilipoona sasa nimejua vya maana yake mimi kila sehemu nikaenda kufanya kazi, mpishi ambaye mimi namkuta namuibia ujuzi. Naona. Basi mimi
Unajifunza vitu vipya tena.
naona nikakaa na yule mpishi ambaye nilimkuta pale Mwanza kwenye hoteli inaitwa Dabuya Hoteli. Nimekaa naye pale, nilipoona kama sasa nimeshiba mapishi mengi mengi, nikasema hapana, nasikia Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Nikapanda gari tena mpaka tena Dar es Salaam, Dar es Salaam. Nilipofika hapa Dar es Salaam, siku nilipofika nilifikia tu Ubungo, kipindi kile stendi bado iko pale Ubungo. Mwaka kama 2012. Kufika pale nikalala nje pale kutokana na mazingira mageni. Naona wa watu wa mjini kama walivyokuwa wajanja wakaniibia mabegi yangu, simu, nikasema haina shida. Kwa kuwa mimi mzima nitapambana tu. Nikaona hoteli moja imeandikwa Aliruba Hoteli. Aliruba Hoteli ipo Kariakoo pale sokoni. Nikaenda hapo ndani. Kufika hapo ndani nikaomba kazi, bwana mimi ni mpishi naomba kazi, nimesomea sijasomea, vyeti sina. Aha, vyeti una? Ndio, lakini mimi najua kupika. Unajua kupika kitu gani? Najua kupika ndazi, chapati, sambusa, mandazi, kalimati, kachori, egg chop, donut, half cake, croissant, keki, spring roll, vegetable chicken, chicken korma, mata chicken, Italian food, continental, mashed potato, mushroom. Aliposema vitu vile vyote nimejua kupika, bosi akashtuka da. Aha, sasa kwa nini hujasomea? Bana mimi mzee nina idea tu lakini sijasomea. Nikamwambia bosi, kwa kuwa mimi ndo kwanza naanza kazi naomba mshahara 600,000. Sasa kwa kuwa ndo kwanza unaanza kazi utaanza kwanza na 300,000. 300,000 nikawa ni hela nyingi, maana yake sina ndugu wala sina chumba. Akasema haina shida. Kaanza kweli kufanya kazi. Nikafanya kazi, nikafanya kazi sana pale. Lakini sasa nikaona bosi mateso amekuwa mengi, maana yake mimi sinala pale pale. Napika vyakula asubuhi, alafu tena ikifika usiku saa 4 tunafunga hotelini. Basi mimi ndo mtu wa kupiga deki kule hotelini kule ndani, napiga deki na nasema sasa hii kazi mbona kama vile ngumu sana. Alafu sasa mimi ni shefu. Shefu maana yake ni mtu ambaye anaheshimiwa bana. Huyu jamaa nampikia vitu vya maana, lakini mbona tena anapiga tena deki sasa maana yake ni kaacha pale kazi. Nikaja kufanya kazi huku Mbagala kwa Pemba. Wanapaita sehemu moja stendi ya shamba kwenda Mkuranga Kibiti. Kuna mgahawa mmoja humo ndani umeandikwa New Basila Fast Food. Hiyo hoteli walikuwa wanajenga, mimi ndo nikaenda kuomba kazi kabla kuacha kule. Wakasema ile hoteli ikisha mimi ndo atanipigia si. Hiyo hoteli kweli ikaenda pale ikaisha, wakafungua, ngoja njoo fanya kazi. Nikaenda kufanya kazi kwa thamani ya mshahara kwa ya mshahara 600,000 kila siku 20,000, maana kwa mwezi 600,000. Naona nilikuwa mpishi huyu. Nilikuwa tu na msaidizi wangu ambaye alikuwa anakata vitunguu, nyanya na saga pilipili nini. Ile jikoni mitambo ni mimi nilikuwa napika bite na chakula cha ndani. Nilikuwa naingia usiku saa 9, saa 8 mpaka saa 5 asubuhi nimeweza kupika mapishi yo. Naondoka nyumbani. Ile hoteli nimefanya kazi pale miezi 9. Hiyo hoteli nilikuwa napika mchele kilo 18, 20 nilipokuwa nafanya kazi pale. Ila hiyo hoteli mimi nilipotoka pale sikuiba wala sikukimbia, nilimuita bosi Kristo, bosi bwana mimi nimechoka kazi yako. Bosi, mwisho kazi yangu wewe ndio. Sasa au nikuongeze mshahara? Bosi bwana hapana, nataka nifungue na mwenyewe hoteli yangu mimi kama mimi. Hey, nimeenda kufungua kule tena biashara tena kule tena mjini tena kule tena DT. Mchezo ni ule ule. Wateja kama wote. Nauza kwa siku kilo 20, 15, 18. Lakini mguu nao unanisumbua. Unaona? Lakini mguu nao unanisumbua. Unanisumbua, akasema hapana. Sasa hapa nifanyeje?
Nikahama tena kule, nikahamia wapi? Nikabidi nihamie tena Mbagala. Nikasema Mbagala kule naenda ninakokaa, lakini sipendi kufungua sehemu niliyokuwa mwanzo. Hebu ngoja niangalie mazingira ya Dar Live hapa. Nikaja tena nikafungua. Nilipokuja kufungua hapa tena nikafanya bei zangu kama hizi ninazouza hizi 1200, 1000 na chai bure. Basi wateja vijana wapita njia boda boda wakawa wanamiminika. Mungu nao unazidi kunisumbua, nikasema hapana. Mwezi wa 8 sasa mwaka huu nikasema huu mguu nitakuja kufa, ngoja tu niondoke kwetu kwanza nikatibiwe, nitakuja kufa kwenye biashara. Mwezi wa 9 sasa tena mwaka huu wazee wakaniaga, bwana mtoto anaenda wala kufanya tena biashara zako.
Ikitokea pengine umetakiwa ama mtu ameuhitaji kwenda kufanya kazi tena kwenye hoteli kwa wakati huu, unaweza ukarudi tena kwenda kufanya, na kwa kiwango ambacho umefikia sasa hivi nadhani ni kiasi gani ambacho kitakuwa kinakufaa kama sehemu ya malipo?
Mimi bana, kwa sasa hivi hata kama mtu akitokea kama nikamfanyia kazi yake, yani mimi kama chef ninavyojikubali kwa kazi ambayo mimi nafanya, cha kwanza kabisa malipo yangu mimi nitamwambia kuanzia milioni 1 malipo yangu mimi mshahara kwa mwezi. Naona akishindwa napompa milioni 1, nitakachomfanyia labda nitamwambia labda anipe labda 800,000 au 900,000. Yaani tofauti na hapo, bora mimi niendelee kufanya tu kazi yangu ninayofanya hivi. Huenda mimi kazi yangu hii nikiiendeleza kwa makini vizuri, naweza kupata hela kwa mwezi zaidi ya ule mshahara ninavyojua mimi. Mimi kama mimi nilipofika mji huu nikuja na akili moja, tunaenda kutafuta pesa, alafu naenda kufanya kazi za hoteli. Na maana mimi kwa maoni yangu mimi ninawaambia vijana tena sasa kabisa, vijana wazaliwa wa Dar es Salaam hapa hapa wasibweteke, yani kuvumilia nyumba za bure za kulala za ulisi hazina faida. Inakuwa na faida unapokuwa unachukua ile kodi unafurahi, lakini cha kufanya inatakiwa ufanye kazi yako kama yako, upate pesa nyingi ili kusudi maisha yako yaendeshe vizuri vizuri kama watu ambao wenye hela. Mimi kama mimi kwa kweli Dar es Salaam sina baba wala mama, lakini siwezi akili yangu mimi kuifanya kama kwetu mimi Dar es Salaam. Yaani mimi laiti kama nilikuwa mzima siku zote, sina malazi, nitafanya kazi kila siku ili kusudi maisha yangu yawe mazuri baadaye. Na sina muda wa kupoteza wala kwenda kuangalia sijui muziki, disco, sijui hata yani ina maana yani mimi hata kama kuna mpira unafanya Simba na Yanga, mimi nafanya kazi, sina muda kwenda kupoteza kusema kuangalia mpira. Maana yake mimi ninapofuata starehe, ninapoenda kuangalia starehe, baada ya siku starehe zile zinaisha, afu mimi sipati chochote. Ina maana mimi niko makini sana yani. Sina muda mimi kama nikiwa sipo kazini kwangu, nalala chumbani kwangu. Nikimaliza kulala kama kesho kazini, kesho kazi. Nikiwa sipo kazini nalala. Na maana sasa mimi ninavyolala kutwa nzima sina kazi nyumbani kwangu. Ninalala huku nafikiri, je, nitafuteje hela? Biashara yangu mimi niongeze kitu gani kuzidi wateja wazidi kumiminika. Naona nifanyeje ili mimi nipate hela kwa njia rahisi? Yaani mimi ndo nilivyo yani. Kwa hiyo sasa hata vijana wenzangu wanaponisikia mimi ninavyoongea hivi, wafuate staili kama ambazo tunafanya mimi. Naona watu wengi sana, vijana wengi sana ambao wana akili wanaweza kupita mimi nafanya biashara kama hivi, wengine wanacheka, wengine wanasema huyu Freemason. Ila kwangu mimi nasema tu okay, hajui mimi ninachokifanya ni kitu gani.
Pilau michuzi kama michuzi 1000 tunauza. Wali michuzi kama michuzi 1000 tunauza.